Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Ruta Man ama Boncena. Niko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi ambazo tunaziona kwenye Boncena Got Talent, lakini pia zile kazi tunaziona zinafanya kwa ukubwa ama naweza nikasema kwa nafasi fulani hivi ambayo ukitazama kuna mafunzo ambayo wewe unapata. Kama ulipata nafasi ya kutembelea Boncena Got Talent, basi najua utakuwa umeona filamu moja ambayo inaenda kwa jina la Drunk and Love, lakini pia itakuwa umeona filamu moja ambayo inaenda kwa jina la Tarzan, lakini pia utakuwa umeona Love Bite. Kutokana kwenye hivi tu filamu tatu ambazo nimezitaja hapa, basi utakuwa unaelewa huyu ambaye namuongelea hapa ni mtu gani, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi gani. Niko na Boncena, tutapiga naye story kuhusiana na filamu zote tatu, lakini pia tutafahamu je, mule ndani yeye ndo anahusika kwenye kuandika, maana vile vitu ni vikubwa kiaina yake. Boncena, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Ndugu yangu, usipate shida, hela zipo, tutanunua nyingine.
Kampuni ya Boncena itagharamia.
Ah, maana nikasema usipate shida, hela zipo, tutanunua nyingine.
Yeah, of course. Yeah, of course.
Niambie harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu.
Ndio, nipe mapya, maana hatujaonana. Nakumbuka filamu mwisho ilikuwa ni kwenye maandalizi ya Love Bite kama sikosei, na baada ya kuanza.
Yeah, Love Bite, ilikuwa Love Bite.
Okay.
Yeah.
Tunaona mambo yanaenda vizuri by the way.
Yeah, namshukuru Mungu.
Pongezi sana kwenye hilo.
Da, Mungu tumwache aitwe Mungu. Nashukuru pia na watu wanavyonipokea na kazi wanazipokea.
Okay.
Na
Sawa sawa. Love Bite uliandika wewe ile ulisema?
Yeah, nimeandika mimi.
Lakini mlishirikiana na Maria.
Hapana, sijashiriki. Mimi nimeweka yeye mule, ila mimi ndo nimeandika hivyo.
Baada ya kuanza Love Bite kuna jicho ambalo nililiona upande wangu. Nikahisi kwamba Boncena tukimchukua na White Maria tukimweka pale basi tutafika sehemu fulani. Lakini what happening? Hatumuoni huku kwingine.
Na unajua old school for new generation school, uki combination, ndio maana unakuta tofauti sisi na wenzetu walioko nje. Mfano wa Nigeria new generation wanapenda kufanya combination na watu waliofanya movie miaka ya nyuma ili kuleta ladha tofauti. Kwa mfano mimi labda new generation wananifahamu mimi. La, mtoto wa 2000 aliyezaliwa labda 2006 hajaiona movie ya Kanumba 2004 na 5, si ndio? Hajaiona. So mimi niliyeiona nikimleta mle nachukua mashabiki ambao 2006 ambao wamezaliwa 2006 nampa mashabiki zake 2000, kwa hiyo tunachukua kitu kimoja. Lengo langu mimi ilikuwa kuwarejesha watu waliofanya kazi zamani, kuonesha kwenye new generation. Yeah. So Wengi yani sijui niseme ni kitu gani, sijui ni kwa sababu wamezoea CD na mikanda kwenye digital platform hawajakutana nazo.
Lakini nini kikatokea sasa?
Kipindi cha, unajua hichi ni kipindi cha .com, wao hawajakuwepo huko. Yeah, nahisi ni hivyo.
Lakini watu walipenda ile combination yenu mule ndani, wewe kama gateman alafu yeye ndo madamu, mwisho wa siku ugomvi kila siku hamuelewani hivi hivi. Watu walipenda kile kitu.
Huwezi amini, yani kitu kilitokea ni kwamba alizingua katikati ya kazi. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Yeah.
Yani wana mambo mengi. Yani ndugu zetu hao waliotangulia kwenye mambo haya wana, sijui ni nini niseme, ni kwamba sijui kampani zao hawaamini kwenye kazi, wanaamini kwenye mizururo niseme. Sasa mimi ni mtu ambaye niko smart sana kwenye kazi. Sipendi mtu ambaye, kwanza sipendi mtu anayejifanya star.
Okay.
Yani sipendi mtu kuniletea ustar, kwa sababu kazi na ustar ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Ninapokutafuta mimi sijafuata ustar wako, nimefuata kipaji chako. Kwa sababu nikisema na mimi niishi kistar, yani hata kuku tu naweza kumtrendisha akawa star. Kuku wa Ruta, yani anaweza akawa anatembea huko anavuta hivyo, anavuta magari hivyo. Kwa hiyo star ni vitu, sio vitu, ila kazi ndo kila kitu. Kwa hiyo mtu analeta ustar kwenye kazi, huwa mimi simthamini sana.
Okay.
Yeah.
Mashabiki wameulizia sana hilo swala. Nadhani umepita kwenye YouTube account yako umeona zile comment. Yuko wapi Maria, yuko wapi Maria, yuko wapi Maria? Hivyo watu walikuwa wanataka kufahamu hicho kitu. Labda pengine uwadadavulie kwa sababu tumeona tu ghafla katikati hayupo kwenye kazi, tukaona wanaendelea kina Mina na kina Happy. Yes. What happening? Kipi hasa kimetokea? You said alizingua katikati, ilikuwaje?
Unapozungumzia mzinguaji wa mtu ni kwamba dharau.
Kudharau kitu cha mtu, kudharau watu. Yaani ndio hicho nasema, nakuja pale pa kujifanya wewe ni zaidi ya wengine. So mimi nimekaa na watu, naishi na watu, niko na timu yangu, watoto wa watu wanajitoa kwenye kazi. Hauwezi kuniambia mimi siwezi kukaa na wasanii underground. Natakiwa nikae labda kwenye apartment ndo nije nikashoot. So kazi zetu hizi mnajua maisha ya Tanzania, hata wafanyakazi wa serikalini mishahara yao na kazi, yani huwezi kujichagulia kazi. Kwa hiyo tunapopeana kazi, it is mean labda nimejiajiri. Mimi kwa mfano, mimi serikali inatambua uwepo wangu na kazi zangu ninazofanya. Nimeajiri watu hapa labda mfano si chini ya watu 20, sawa? Utaki hao watu wangu niwe nao hapo uwe wewe. So who are you by the way? I say way. Yeah.
Kwa maana alikuwa hahitaji wewe uendelee kuishi na our new generation ambao unaishi nao kama kambini.
Yani ninachosema ndo kama hivyo sasa, utaki watu wengine. So what kazi itaendeleaje? Yani kazi itaendaje hapo wanangu?
What happening? Ama ni mahusiano alikuwa anahisi wivu zaidi.
Yani sasa mimi mapenzi na kazi, katika kitu ambacho mimi sina mapenzi. Mimi napenda sana kazi kuliko mapenzi.
Lakini si mlitangaza mko kwenye mahusiano?
Ya, mahusiano, kuna mahusiano yanahusiana na nini? Kuna mahusiano yetu wewe mfano, wewe na Mbengo mna mahusiano gani?
Mtu na bosi wake.
Sasa kwa hiyo mahusiano yenu ya kazi, si ndio? Na sisi tuko na mahusiano ya kazi.
Usinichanganyie habari kabla sijafika kwenye kitu ambacho nataka kukiuliza, maana hapa nilipokuja ni bonge la jumba hili, lakini sijajua ni la nani. Natamani nifahamu hivi. Interview nilifanya mimi mwenyewe and I remember it correctly kwamba ulisema mpo kwenye mahusiano.
Yeah.
That is what you said and that is what she said.
Yeah, mahusiano ukuuliza ya nini? Ukuuliza ya nini? Ndio tupo kwenye mahusiano.
Mlisema mko kwenye mahusiano ya mapenzi.
Ah, mapenzi.
Yeah.
Wewe unajua mapenzi ni nini? Mahusiano ya mapenzi ya kazi, wote tunapenda kazi. So mwenzangu hakupenda kazi. So mimi napenda kazi. So let me chill to my job. Napenda kazi yangu.
Hebu subiri kwanza, ndio nataka niwaulize vizuri, msinichanganye, usinichanganye. Wakati tunafanya interview walikuja sehemu ofisini, by the way, walikuja tena yeye na mwanamke wake, na wameshikiana mikono na wamebebeana mapochi, sijui mnaelewa ndugu zangu. Baada ya hapo, huyu bwana akanitambulisha kuwa yule Maria ni wifi yangu. And for the first time, kwa sababu mimi on that time nilikuwa sio mkubwa sana, lakini niliona filamu yake. Kwa hiyo nilikuwa ni shabiki yake na nikafanya naye interview. Sasa wakati nafanya interview na wewe, niliwauliza mko kwenye mahusiano, na ukasema tuko kwenye mahusiano, tena ni mahusiano ambayo ni ya serious na mnaishi nyumba moja. Sijui ndo hapa hata sijaelewa bado. Lakini pia mabusu yalipigwa pale live kwenye kamera. Ama unataka nianze kukuonyesha ile interview hapa ili ukubaliane na ili swala ambalo nalizungumza?
Okay, hapo sawa. Sawa, basi fanya hivi. Kuna kwenye vitabu vya dini Waislamu ndugu zetu, kwa mfano mwanamke akizingua anampaga talaka kwenye serikali, ili msiuane, msivunjane mishingo minini, unampatia talaka, unaenda kule mnapeana talaka, kila mtu anakula na zake.
Tatu.
Tuliachana kwenye hiyo engo.
Okay.
Sasa niko mwenyewe tu
Kwa kwenye engo ya mahusiano mliachana. Na ndio maana mlishindwa kuendelea kufanya kazi.
kote, yani kwenye kazi, kwenye ya, kwa sababu uongo kwenye mahusiano sio mzuri, uongo kwenye kazi sio mzuri. Kwa hiyo respect kwanza, kama ni kazi imetukutanisha, vingine vikazalishwa, tudili sana na kazi ili vingine hivi viwe ni extra.
Okay.
So kazi imetukutanisha, wewe ukadili na kilichokuja, utafail katikati, kwa sababu mimi na focus na kazi, wewe utafocus na kilichokuja chenyewe.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hicho sasa ndo hapa nimekuelewa kwamba mliachana na sababu ni kuwa wewe na yeye mmeshindwa kuenda pamoja.
Yeah, of course.
Yeye kaenda njia yake na wewe.
Yeah. Yeah.
Lakini mlikuwa mna uwezo wa kuendelea kufanya kazi kwa sababu umemlipa yule.
Yeah. Na vitu vya kulipwa, so mwanamke nyinyi hapo wanawake.
Sio wote sasa. Hizo masuala ya wanawake hapo tutagombana.
Sasa okay, sawa. Wanawake wenzako kama wewe, yani nyinyi wanawake, ni kwamba unaweza kuwa unapewa kila kitu lakini wewe hutaki kile kitu, unataka mapenzi. Yeah, hivyo. Kwa hiyo mimi napenda kazi. Watu wamenipokea mimi kwa sababu ya kazi, hawajanipokea mimi kwa sababu ya mapenzi. Watu wananiamini kwa sababu ya kazi zangu, hawajanipokea mimi kwa sababu ya mapenzi yangu. Kwa hiyo mimi mapenzi sijui, najua kazi, kuigiza, kuimba hivyo. Kwa hiyo ukinipenda mimi kwenye mapenzi kitakulamba.
Sawa.
Dada zangu mmelisikia hili. Sitaki kuendelea tena kwenye hilo swala. Ukimpenda Ruta kwenye mapenzi kitakulamba. Ruta, hapa ni kwa nani kwanza kabla sijaenda kwenye hizi kazi nyingine ambazo tunaendelea kuziona sasa hivi?
Hapa ni ofisini. Hapa ni ofisini, ni kambi ambayo timu yangu wanaishi hapa, nimewapangishia hapa, wanaishi hapa.
Mbona ni kubwa hivi Ruta?
Ya timu kazi ninayofanya sisi sio kama mimi sijisifii, kazi ninachopata kidogo hicho hicho nagawana na wenzangu, wenzangu wanakaa.
Umestoa.
Watu wengi wanajua kuwaweka wasanii, mfano watu wanafanya nao kazi, unaenda kuwaweka, unawatesa, unawalaza chini, nyumba mbaya, kunguni, mbu. Wasanii ndio maana unakuta wanawili au na talent. Ndio maana kazi zangu mimi watu wanazipenda kwa sababu wasanii wangu hawapati shida. Wasanii nitakiwa waishi vizuri, wasanii nitakiwa waishi. Yaani nilivyo mimi, ndivyo msanii wangu ataishi hivyo hivyo.
Ruta. Narudia tena. Ela umepata wapi bosi wangu?
Nakopa vikoba.
Hapo sawa. Kwa sababu jamani, ndugu zangu, mimi sio mnafiki na sitaki kuambiwa mimi mnafiki. Nyie tazameni kwa jicho lenu la tatu hii nyumba. Ina ukubwa mrefu by the way, labda kwa vile kwenye kamera hamwezi kuiona, ila ni kubwa. Ni kubwa na ni kubwa sana. Na kwa uhalisia wa kawaida ni lazima Ruta atuambie pesa anatoa wapi. Bonsina. Ruta man.
Sema kiukweli mimi ni Freemason.
Umeingia kwenye Freemason tangu lini?
Hali ilikuwa ngumu, afu wasanii ni wengi, so watu watanisamee kwa sababu tu ya kufanya kazi ziwe nzuri.
We baba.
So yeah.
Hem, subiri kwanza. Umeingia kwenye Freemason tangu lini?
Tarehe 25 mwezi wa 6 nilijiunga. Inauma sana lakini nitafanyaje? Lakini si unaona wasanii wangu wanaishi vizuri.
Nyumba ni kubwa.
Yeah, of course. So
Baba ni wa hovyo wewe. Baba bure wewe.
hapana chezea free afu mason. Vya bure vya usoni. Yaani free mason machoni mbele tena kumaso vya
Ambia hiyo ndio mnasemaga hivyo.
vyakula vingi vya kasi.
Haya bwana, mimi sitaki kuhusika sana, sitaki kuzungumzia hilo swala. Lakini umemtoa nani? Wanasema ukiingia Freemason kuna mtu unamtoa kafara.
Nilitoa simu zangu, nilitoa boda, unatoa vitu chochote, sio lazima ukatoa watu. Freemason yetu sisi sio kama hizo. Si nini new generation. Au una laptop unaweka kama zile simu za mkopo. Siku hizi Freemason pia wanakopesha.
Kwa sababu kuniambia na wewe umekopa.
Tumeona siku hizi kwenye ukiingia hata mtandaoni kopa hii, yani sasa hivi mambo hadharani. Freemason wanaona hela ovyo. Ni wa ovyo.
Oh, baba ni wahovyo sana. Sawa. Tuizungumzie Tarzan by the way. Ni filamu bora nimeiona. Sio kwa ukubwa sana lakini kwa kiasi chake. Pongezi kwenye hili.
Sio kwa kubwa sana. Ile ni kubwa sana tena sana.
No, to my side sikuitazama yote. Nimeangalia kidogo tu.
Sasa ngoja nikwambie ile ndo kwa mwaka 2024 mpaka 2025 ndo filamu kubwa kwa Tanzania. Sio hao wanaofanya fanya huko movies, sijisifi kiuhalisia. Tanzania watu wanashutia sijui Kisarawe, hao wasanii wa hapa Kisarawe wameenda hapo Tanga kidogo sehemu za bei rahisi rahisi. Mimi nimesafiri Mbeya ndani huko kuna misitu, kuna wanyama, kuna nini, lakini tumeenda kushoot huko. By the way, serikali yetu imetusupport. So tunashukuru. Ni series kubwa sana. Na Mbeya nyumbani, lakini sio kuwa nyumbani ndo bure.
Ni nyumbani kule lakini.
Lazima utatumia gharama. Nimeenda na wasanii zaidi ya 30, so wewe unaweza wasafiri. Hapa nani wamesafiri VIP train mfano, kila mtu labda 100,000. So wewe unaichukuliaje hiyo watu 30? Piga mahesabu. Haya, mtu mmoja unakula shilingi ngapi kwa siku?
Mimi nakula 30,000 kwa siku.
Haya, sawa. Tufanye mimi wasanii wangu kwa siku mtu anakula 20,000. Wako 30 shilingi ngapi? So lazima ujue kwamba mtu anafanya kitu kikubwa. Tanzania ni series kubwa sana. Kwa hata hawa watu wa YouTube wananiogopa sana kwa sababu mimi ndo baba yao, mimi ndo role model wao.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani kufahamu nani kaandika mule ndani.
Mimi mwenyewe mamangu, mimi ndo mwandishi, mimi ndo mtunzi, mimi ndo ona kila kitu. Yaani kile unachoona kwa Rutaman mimi ndo ona.
Okay.
Yeah.
Kwa maana wewe ndio unaisimamia michongo yote.
Kila kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini unapendaga kujipa uhusika mkubwa, main character? Maana kazi zako nyingi nikitazama Rutaman anabaki kuwa main character. Kuna wale wasabu wao unabaki kuwa main. Even hii kwenye Tarzan pia umejiweka main character. Haujaona mtu ambaye anaweza akafit kukaa kwenye ile nafasi yako?
Alafu mimi basi wewe movie zangu ziangalie yake. Movie zangu mimi hakunaga main character. Kila mtu ana character yake na ana play part yake. So, okay, tufanye hivi. Wewe unachangilia timu gani?
Mimi sina timu.
Hauna timu. Basi katika mambo yenu ya matimu timu kuna kipa. Kipa anakaa sehemu gani?
Golini anakaa anasubiria mpira.
Basi mimi ni kama kipa.
Okay.
Yeah, hawa wengine sijui Mayele, sijui nani huyu nani nani, wote ndo kama hao wengine, la kipa I'm going to be me.
Sawa sawa. Kwa hiyo unajikataa kwenye kuwa main character.
Yani mimi nafanya kazi, naandikaga story kutokana na uhalisia. Kuna character naweka kutokana na mimi nilivyo au watu wengine walivyo hivyo. So kuna watu nawapa character labda na bosi, hiyo mimi siwezi cheza mwenyewe. Sasa mimi nikatae. Alafu mimi nataka vitu vizuri muda wote. Yaani mimi nataka vitu vizuri muda wote masaa 24 na nawekeza hela nyingi kwenye vitu vizuri.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo wewe kwa mtazamo wako hujahisi kwamba kuna mwingine anaweza akasimama kwenye ile engo zaidi ya wewe? Even kwenye hii Drunk and Love pia.
Kwa mfano Love Bite, ukiangalia vizuri main character alikuwa Happy na Gumbwa.
Na wewe pia.
Mimi sio.
Wewe na Amina.
Mimi hapana. Mimi yani mimi akina mimi huko sio, ni watu ambao tulikuwa tuna extra tunawasindikiza wale. Kama ulifuatilia. Ni kweli ifuatilie vizuri. Mimi nilikuwa extra. Mgeni wa kijiji hivyo hivyo, sijakuwa steringi, unyago hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi yani napenda kuweka maisha ya uhalisia. Kila labda wanavyo perform vizuri, labda ndo nahisi nakuwa main. No. Jinsi ninavyo perform labda ndo panamvutia mtu anahisi huyu main, kumbe sio.
Okay. Kwa maana wewe hujieki mule ndani.
Mimi hapa ni sawasawa na Sharukani. Sharukani hata ukimweka adui ndo mimi nilivyo. Yaani mimi sana sana ni kama Sharukani. Nikwambiaga hata siku mimi ndo Sharukani wa Afrika.
Ndio maana watu wanagoma kufanya kazi na wewe.
Wananiogopa.
Kwa nini?
Yaani wasanii wengi wananiogopa. Wanajua mimi ukiniweka kwenye kazi yako ujue tayari inaonekana ya kwangu. Mimi nina movie nimefanya watu wanakunipigia simu, kaka umalizi. Mtu aliniomba tu nisimame tu barabarani namsalimia. Hello. Kaka kazi yako kali, mwenye kazi haonekani. Wananichukia, wengine wananiona kama oh anatuloga. Alafu Freemason huwa walogagi watu.
Na hilo swala nililisikia, nataka tuizungumzie kwanza Drunk and Love, alafu tutakuja kuizungumzia hilo swala ambalo umelizungumza la wasanii kusema wanarogwa na wewe. Drunk and Love nani kaandika?
Mimi mwenyewe.
Tusiniambie. Kwa maana wewe hakuna kichwa kingine ambacho kinakaa pembeni kinatumia ubongo wako kwa namna fulani hivi kwenye kutengeneza tengeneza vitu, ni wewe mwenyewe kwenye kila engo.
Mimi hapa nime shule ya msingi Tanzania kuna somo la mambo ya sanaa, unalijuaga kwenye study za kazi.
Stadi za kazi.
Mimi nilikuwa napenda sana study za kazi katika maisha yangu, ndio somo nilikuwa napenda, study za kazi, baadaye na tehama. So darasa la kwanza study za kazi nikasoma, kaenda chuo cha sanaa Bagamoyo.
Sawa kwanza hilo.
So mpaka nimeenda chuo, unadhani yale material yale nilosoma kichwani yanaenda wapi kama sio kuwaandikia wananchi wakapenda kazi nzuri na kuenjoy.
Okay.
So in short, Luta ni wa level zingine. Sio kwanza hata duniani mtu hakuna wa kunifananisha naye, sidhani kama yupo.
Okay.
Yeah, mimi unaweza ukaniona leo hivi, kesho unaniona nikuja kivingine. Yaani mimi nabadilika, hata kinyonga habadiliki. Labda kinyonga na kopi kwangu mimi.
Sawa. Luta, ulishawahi kumpenda mwanamke ukaanza kuchanganyikiwa naye bwana? Huyu hapana. Huyu akienda huku na mimi niko nyuma, akienda huku na mimi niko nyuma. Ulishawahi kukuta?
Ah, hizo mara nyingi hizo.
Na ndio maana wanatuandikia movie nyingi za wewe kufuatilia fuatilia wanawake. Kumbe.
Ila niliacha. No, kuna kufa huku. Alafu isha kuumizwa umizwa, alafu baadaye unakuwa sugu. Si unajua kama mama akikupiga piga sana mtoto unakuwa sugu. Wewe mcheze umedokoa mboga kofi, ele kofi. Unakuwa sugu. Haya najua kabisa atanipiga, unategesha mama basi huyo mdogo mdogo.
Endelea na safari.
Sasa ndo moyo wangu.
Okay.
Maumivu ya mapenzi ushazoea wenyewe ukiniumiza haya na kunywa zangu na soda nashushia.
Kwa ndio maana unatuandikia movie nyingi sana za wewe kufuatilia fuatilia wanawake.
Yeah.
Na ulishawahi kukataliwa na mwanamke?
Ah, sana. Nishakutolewa hadi nje yani maskini kapuku unatolewa hivyo ukiwa.
Na natamani nipate ka story kamoja ka wewe kumfuatilia mwanamke ilikuwaje, alafu nije nikapate ka story ka wewe kukataliwa na mwanamke pia ilikuwaje.
Mimi nishakukataliwa na familia ya mwanamke, sio mwanamke. Waliniambiaga mimi siendani na mtoto wao, baba wao yuko serikalini. Kwa hiyo mimi inabidi nilikuwa nafanyaga kazi kiwanda fulani hivi nalipwa 3,000 kwa siku.
On that time.
Nalipwa 3,000 kwa siku, alafu ule msichana alikupo, maisha haya bwana. Huwezi amini. Ule binti hadi leo mama ntilia anaangalia kazi zangu, maskini ya Mungu, kazalishwa na watoto sijui 6, alafu unajua wewe si dini yenu ile mkiozeshwaga kibaharia.
Waislamu.
Yeye kaozeshwa na ile si unajua wale wakwenda peponi. Kwa hiyo in short nimeumizwa sana.
Wakwenda peponi ndio kina nani?
Si ndio nyinyi?
Sijaelewa, sio sisi wakwenda peponi ndio kina nani?
Mimi niliambiwa mimi kafiri.
Siendani na mtoto, siwezi kwenda
Ah, uliambiwa wewe Mkristo. Okay.
Mkristo afu kapuku, kwa hiyo kwanza kafiri sitompeleka mtoto wapi, hataona Firdaus.
Jana Firdaus.
Firdaus kwanza ndo wapi kwa?
Mimi mwenyewe sipajui.
Lakini unajuaga hiyo. Yeah.
Naisikia tu anaizungumzia.
Nilinyimwa mwanamke kwa sababu ya Janat Firdaus hiyo. Achana na hiyo mambo.
Kwa ukafukuzwa.
So nikafukuzwa, niliitiwa mjumbe polisi, wakaniambia tukikukamata pale tutakuchoma moto. Kwa hiyo wewe usikanyage pale. Alafu siku nilikuwa sijala mwanangu hiyo. Nimeachwa siku sijala. Nikaenda kwa mwanangu mmoja hivi alikuwa BSS, anasema siwezi kumtaja jina. Ndo akanisaidiaga chakula, ninalia kama mtoto rafiki yangu. Oya, nimelia kama Sharukani kwenye kila. Da, usinikumbushe ndalia kweli.
Usilie, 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 jikaze, tuendelee na interview, usije ukalia kwa sababu inaonekana limekupiga sana.
Nipiga.
Na pengine tupate ka story ka wewe kufuatilia fuatilia watoto wa kike. Moja tu ambao unaikumbuka.
Moja nisha kufuatiliaga mtoto mmoja alikuwa anakaa kota za Tazara hiyo. Hiyo mwanangu kota za Tazara kule Kiwalani.
Wanajeshi. Aziza Kiwalani kule.
Nimefumwa na baba yake na kakake, kumbe alikuwa anamfuatilia, alikuwa anasoma, yeye anasoma la saba hiyo.
Watu wa serikali labda wanakuaga. Sio kufa hiyo.
Umesikia hiyo? Unajua kule kuna madimbu yale ya maji ya machafu, maji taka, yale meusi yananuka. Nilikimbizwa nilikuwa sijui kama dimbu nilizamaga, baada kidogo nipoteane duniani. Wallahi nimetoka nanuka ile mbaya. Oya, penzi. Penzi mkwanjungo hilo linaitwa.
Nikakupa jodake kufa ndugu yangu.
Oya hatari.
Pole sana.
Oya mimi king'ang'a alafu nilikuwa nang'ania.
Ni king'ang'a kweli.
Naonekana.
Inaonekana ukimshika tu mtu. Ruta, nataka kuizungumzia hii issue ya kishirikina. Hii imekuwa headly sana. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia haswa kwenye kazi ambazo unapataga nafasi ya kushiriki, watu wanakuwa hawaonekani. But Ruta anaonekana. What happening? Wengi wanasema Ruta hivi, oh, mtu wa Mbeya yule, mtu wa Mwaisa, yule Mwaisa. Lakini na Mwaisa hii sifa inakuwaga
Yaani iko hivi, kwa mfano, yani hapa tusema wewe wanangu, kila watu wanabaki mkoa wao, mnachukua nchi yetu, kila mtu ana mkoa wao ndio inakuwa nchi. Mbeya sisi tuna kila kitu. Cha kwanza mfano sisi wa Kristo sana kule. Yesu akija anatua Mbeya for first time anatulia Mbeya. Kule Mbeya ndio mkoa umebarikiwa. Watu wa Mbeya sio washirikina hata siku moja.
moja. Okay.
Na hawalogeki. Sio ukajichanganya kumloga mtu wa Mbeya. Uta nini? Kwa sababu tuko blessed sana. Sisi huwa Mungu tumemweka mbele sana. Mtu anaweza akakuzushia yule mchawi yule. Mimi wengi sana wananiambiaga mimi mchawi. Wanaweza kuambia wewe analoga wasanii wake aendelee. No. Yaani ni ile power from God. Na mimi hicho kitu kuna sehemu nilienda wakaniambia wewe mwanangu mimi kama Ruta yupo mimi siji wala nini. Sitaonekana. Hii. Jamani, yani kuloga wanalogana sasa watoto wa pwani pwani hao ndio wanapenda ushirikina. Na ushirikina unatia umaskini kwa sababu unaamini sana, ni yani ni imani.
Okay.
So wamewekeza huko kuliko kufanya kazi. Watoto wa Mbeya wanafanya sana kazi, watu hawalali, watu wanakesha, unajua. Watu wanapambana sana. Kwa hiyo mimi nafurahia kwanza wanavyoniona mimi mchawi, si unajua. Namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo power ambayo watu wananiogopa, nazidi kuwaumiza zaidi. Ila uchawi sina haka. Na ukiniloga mwingine unakuta mwingine alikuwa ananiloga akafa mwenyewe, so hivyo. Unakufa. Mimi kujichanganya ile unakufa mwenyewe, so hivyo. Watu wa Mbeya sio wepesi.
Kivipi?
Ukiona kuanzia kwenye mahusiano, kwenye upambanaji wa biashara, kwenye maendeleo, watu wa Mbeya ni level zingine, waogope. Kwenye vipaji kama hapa Tanzania wanaongoza kwa vipaji best, hata kwenye gospel Mbeya, Mbeya, Mbeya ndio ujue kumebarikiwa.
Kina Mwaisa mpo wengi sana.
Alafu hatunaga wivu, hatuchukiani, bless muda wote.
Okay.
Ndio hicho kinachotusaidia, Mwenyezi Mungu anatubless.
Sasa natamani nifahamu kitu kimoja tukiwa tunaendelea kumalizia. Kwenye kazi zako ulishawahi kukutana na pasta ama mchungaji ambaye ana mamiujiza mengi alafu kumbe amepata kwa kupitia njia za imani ya kishirikina?
Mimi kwenye kazi zangu.
Yeah. Sasa unatamani sasa leo niende kanisani, unakutana na mchungaji wa design hiyo.
Alafu ni
Ana miujiza mingi alafu kumbe siku zake za kuishi zimebaki siku 3.
ushaona movie yangu inaitwa Risk.
Yeah, nimeiona ndio maana nikakuuliza ulishawahi kukutana na vitu kama hivyo.
Risk. Mimi nisha kuumwa, nisha kufanyiwa tukio moja la miujiza na watu wasiojulikana kama inavyosemekana.
Okay.
Nikakutana na mapasta wapo kwa mawichi doctor wanafanya hayo mambo wa miujiza. Mashehe kadhaa hivyo.
Ruta, usinivuruge.
Sikuvurugi.
Wewe ulienda kufanya nini?
Nakwambia nisikilize, ha?
Wewe ulienda kufanya nini huko kwa witch doctor?
Mimi cha kwanza nachoamini, namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ukisoma Biblia Ezekieli mstari wa 40 na 47 mstari wa 12 unaelezea habari za mitishamba.
Okay.
Watu wengi huwa wanaamini vitu vya wazungu wazungu, wanasahau habari za mitishamba. So ukisoma mle Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu kutumia miti. Kwa hiyo niliambiwa dawa yako huo ugonjwa wa miguu inapatikana sehemu fulani, ndio nikakutana na hao watu.
Ah, kwa hiyo uliambiwa uende kwa mganga Kenya.
Sio mganga, mtu anajua huo mti unapatikana wapi.
Okay.
Ila katika kupita kwenda kwa huyo mtu, kuna sehemu kuna mganga, ndio nikawaona hao watu. Nikaambiwa yule ndo ana kanisa sehemu fulani, yule ndo mwenye msikiti sehemu fulani, ndo anakuja huko kuchukua ili wapendwe na waumini, wasikilizwe.
Ndio ukaamua kutuwekea riski.
Riski. Riski ile inafundisha sana kwa watu ambao wana imani haba. Unajua kuna watu wana imani haba, sio Wakristo, sio Waislamu. Kuna watu wapo strong, kuna watu wako weak.
Sawa sawa. Sawa, baada ya Drunk in Love nini kinafuata?
Halo, na series mbili.
Okay.
Nakuja na channel mbili za YouTube, na Boncena Lutaman na Boncena Got Talent. Boncena Got Talent nitapost series inaitwa High School. Ni bonge la series ambayo nimetumia pesa nyingi sana kuifanya na inatumia wasanii wengi sana. Alafu pia nairudisha Love Bite chapter 2, sio season 2, chapter 2.
Kivipi? Na dada yetu atakuwepo.
No, chapter ushaonaga John Wick chapter 1, chapter 2, wanakuja washiriki wengine, story nyingine, yani zima nyingine, ila
Wakuja washiriki wengine wapo. Okay. Jina ni moja.
jina ni moja. Ya hiyo taruka kwenye Boncena Lutaman.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hiyo watu wakae mkao wa kula.
Mkao wa kula, na nimerudi kivingine. Kumbukeni nimetoka Mbeya nyumbani. Kwa hiyo in short nimeaga, nimetoka kuaga. Yeye naonea huruma. Nitakaa trending jamani. Si unajua kama Love Bite ilivyokuwa na trending episode 8 zote ziko trending.
Yeah.
Jamani, mwenye trending nimerudi.
Wajiandae.
Yeah, kaeni mkao wa kula.
Swala la kuitwa mchawi.
Hivyo mimi napenda, yani ndo na enjoy. Kwanza napenda kuita. Ndio maana mimi najiita Freemason. Unajua na enjoy sana nikitwa mchawi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia tukiwa tunaelekea kumalizia?
Cha kwanza wasiache kunifuatilia. Mimi ni kijana mstaarabu na naandika story ambazo zinavutia sana jamii. Na pili, wasiache kuwafuatilia wasanii wangu, timu yangu, wote wasanii wangu wako vizuri na niko na timu ambayo inafanya vizuri zaidi. Vile vile kama unapenda kufanya business na team Lutaman, yani na Lutaman, unaweza ukanitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii na popote pale ambapo una wish kufanya kazi na mimi, karibuni. Msiogope, mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kama upo kwenye biashara ili unifiche mimi, hicho kitakulamba. Ila kama unataka tufanye biashara ili iende, mimi ni brand. Kwa hiyo ukiogopa brand kufanya nayo unakuwa inakulamba. Kwa hiyo jamani, msiogope brand kubwa kama Lutaman. Hii ni brand tu jamani, msitetemeke. Hii ni brand ambayo imebarikiwa, iko ina madini yote. Si unajua? Ndo hayo jamani, nawapenda sana Lutaman Badman.
Sawa. Mtazamaji, mimi naitwa Lane na nilikuwa na Lutaman ama Boncena. Thanks for your time.